Carefully.
Ukisoma ile habari kwa umakini,
No, every of them married below 30 years.
hakuna ambaye alioa chini ya miaka 30.
Of course, every responsible man married at the age of 30 or lesser than.
Unajua kila mwanaume ambaye yuko vizuri kimajukumu anaoa kuanzia chini ya umri ya miaka 30, anakuwa tayari ameshaoa.
Are you following me?
Je, unanifuatilia?
Then if you read that place carefully,
Lakini ukisoma kwenye lile eneo kwa umakini,
they married at the age of 23,
walioa kwenye miaka 27, 28, 30.
27, 28, 30. But when it comes to a man called Terah,
Lakini ile habari ikienda ikifika kwa jamaa anaitwa Tera.
the Bible said the man got married at the age of 70.
Huyu Tera alioa akiwa na miaka 70.
Follow me.
Nifuatilie sasa.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
The devil cannot attack a man that has no destiny.
Shetani hawezi kumvamia mtu ambaye hana hatima.
The power in your house can attack a man or a woman that has no destiny.
Nguvu za kwenye nyumba yenu, nguvu za kifamilia haziwezi zikamfuatilia mtu ambaye hana hatima.
Because they know the people they go after.
Kwa hiyo wanajua watu ambao wanawafuatilia.
That gate knew that God has something to do with Terah and his generation.
Yale malango yalijua kwamba huyu Tera Mungu ana makusudi naye yeye na kizazi chake.
Terah was so frustrated
Maisha ya Tera alikuwa amechoshwa sana.
that he married at the age of 70.
Wewe fikiria mtu ana miaka 70
He had three child.
ndo ana watoto watatu.
Are you following me?
Unanifuatilia?
Nahor, Haran, and Abraham.
Sasa Haran na Ibrahimu, unanifuatilia?
Are you hearing me? Now the Bible said Haran died before his father Terah.
Biblia inasema kwamba huyu Haran alikufa kabla ya baba yake Tera hajafa.
The first place recorded
Sehemu ya kwanza iliyorekodiwa
a child dying before his father,
kwamba mtoto anakufa kabla ya baba yake kufa.
which is actually an abomination.
Hilo ni chukizo kabisa.
Remember Nahor and Abraham.
Sasa amebaki Ibrahimu peke yake, ndugu yake.
Abraham married early,
Ibrahimu alioa mapema sana,
but at the age of 75,
lakini kwenye miaka ya 75,
Abraham has no child.
ana miaka 75, Ibrahimu hana mtoto.
His father married at the age of 70.
Baba yake alioa akiwa na miaka 70.
Abraham married early, but at the age of 75,
Ibrahimu yeye alisema ngoja nioe mapema, lakini mpaka anafikisha miaka 75 Ibrahimu hana mtoto.
Abraham has no child. Why?
Kwa nini?
The altars in their father's house,
Zile madhabahu kwenye nyumba ya baba yake, malango ya kwenye nyumba ya baba yake.
the gate in their father's house. And in Genesis chapter 12,
Na kwenye Mwanzo 12
the Bible said God appeared to Abraham
kwamba Mungu, Biblia inasema Mungu alitokea Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu,
and said to Abraham, if you are going to succeed in life, leave your father's house, leave your mother, leave your kindred,
kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, iache nyumba ya baba yako, waache ndugu zako, liache taifa lako.
leave your nation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Abraham left in Genesis 12.
Na Ibrahimu akaondoka pale
In Genesis 12.
kwenye hiyo sura ya 12 ya Mwanzo, Mwanzo 13, Biblia inarekodi
In Genesis 13. The Bible recorded that Abraham was rich in cattle.
kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri katika mifugo,
He was rich in silver and gold.
alikuwa tajiri katika dhahabu na fedha.
Why? Because he left the father's house.
Kwa nini? Kwa sababu ameiacha nyumba ya baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, child of God.
Haleluya kanisa la Mungu.
Are you following me, child of God?
Hivi mnanifuata? Hivi mnanifuata?
Until he left the father's house,
Mpaka alipoiacha nyumba ya baba yake,
the blessing began to follow.
baraka zikaanza kumfuata.
He had entered a covenant with God.
Akaingia kwenye agano na Mungu
For God to contend with the destinies of his father's house.
ili Mungu apigane na adui zake.
Are you following me, child of God?
Hivi unanifuata mtoto wa Mungu?
So what we are passing through, or what we are suffering, we are not suffering because we want to suffer.
Kwa hiyo kile tunachokipitia au kile kinachotutesa, hatuteseki kwa sababu tumetaka
But God wants us to suffer.
au Mungu ametaka tuteseke, lakini
But there are power that is contending with our destiny.
kuna nguvu zinazopigana na hatima yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Sema haleluya.